Juliana Peter. Umetokea wapi mamangu?
Nimetoka Kanyara Buchosa.
Kanyara Uchosa. Unaona sasa. Shida ni nini mama?
Shida yangu ni magonjwa ndani mwangu.
Unaumwa nini?
Mimi kwa kweli naumwa tu mgongo, sio ugonjwa ulioniweka chini na miguu kidogo, ila natembea. Ila nina binti wangu hapa anaugua sana.
Ndio wewe una shida ya mgongo. Una muda gani na hiyo shida?
Ni muda mrefu.
Wewe binti aje hapa yatokea Buchosa. Wapangane na mama mtu. Hapa hapo, kaa upande wa mama. Ni mwanao wa kuzaa.
Ni mwanangu wa kuzaa.
Okay. Na mwanao ana shida gani?
Mwanangu huyu ana shida nyingi.
Sogeza tu mic kwenye kinywa.
Mwanangu huyu ametokea kuugua, alianza mkono shuleni, ukamtoa shuleni.
Sawa.
Huu mkono bado unamsumbua mpaka leo.
Ndio.
Alafu tena amekuja mambo kwamba ni mizimu, sijui ni mizimu. Mimi sijamuona inavyomfanya, lakini yeye mwenyewe anawasimulia watu akiogopa kwamba mimi ni mkali. Mimi nasema kwamba Mungu yupo siku zote, sijaona mtoto mwenye mizimu ndani mwangu kwa sababu nimewaweka kwa Mungu, japo tupo ndani ya dini, lakini ninaye.
Sawa. Unaitwa nani binti yangu?
Naitwa Esther Peter.
Esther Peter.
Peter.
Shida ni nini mwanangu? Sogeza tu mic kwenye kinywa mwanangu. Siogope. Sogeza mic. Sogeza mic.
Shida ni mizimu,
Mizimu. Umejuaje kwamba ni mizimu? Wewe unapata hali gani?
kwa sababu toka nimeanza kutokea na nikaanguka, nisijue ni kipi ambacho kimetokea, ila kwa baadaye tu wanaweza waliopo ndo wanaweza kunieleza kwamba ni kipi ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu wakati huo siwezi kuwa na fahamu yoyote ile ya kujua chochote kinachoendelea.
Unaamini mic? Kwa baadaye? Ah, okay, sawa. Maana kuna wakati ikitokea anapoteza fahamu.
Ndio.
Njozi zako zikoje? Huwa unaota ndoto za aina gani mwanangu?
Kuna wakati naota tu watu fulani wanakuja, ni wazee wawili, wa kike na wa kiume.
Wakija kwako wanafanyaje? Huwa unaota wazee wamekuja, wa kike na wa kiume.
Ndio. Ndio.
Wakija wengine wanakulisha ndizi. Umesema wanakulisha nini?
Kuna mizizi tu anayonionyesha huyo wa kike.
Unaona
Na kuna wakati naweza nikalala nikaona nyoka mkubwa anakuja na nikahisi kabisa kama niko macho tu sijaonana naye.
nyoka mkubwa
Ni nyoka mwenye rangi nyeusi upande wa tumboni, ila mgongoni ana manyoya meupe katika mgongo wake.
mgongoni na manyoya
Ndio.
meupe anakuja pale kitandani.
Ndio. Ndio.
Aya, mia mia hao hautawaona tena. Mtazame mimi, hao nyoka unaowaona hautawaona tena. Ardhini kwa heri sheki takataka roho kwenye timu mama. Wewe takataka takataka roho chumba kiza filisika takataka roho ni chumba kiza. Nasemaje mpaka tuzungumze? Ah, sogea hapa. Wengine mpaka tuongee ndio ajue imani. Ah, lete mkono. Lete mkono. Na ule shika moja mbele moja kwenye kiuno chako. Moja mbele moja kwenye kiuno chako. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya kondoo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Leo wewe kwa heri, kwa heri, takataka roho, kwa heri, takataka roho. Wewe pili tena kama kwa juu ndio. Pigizwa. Wewe na wewe unakamata miguu yake iweje? Wewe kwa heri, kwa heri. Ah, potea, potea. Sisi huyu aende, aende. Wewe unapungua hapa. Hizi furumai hizi baki za watu wachache. Wewe kwa heri, kwa heri. Takataka roho. Nisaidie hapa. Wewe mama ungekuja kusaidia. Sio kukaa kutazama mbina. Wewe. Sema wewe simama. Nenda. Unasemaje? Sogea hapa, hiyo ni pepo. Kuna pepo nyumbani kwenu, sogea. Leta mikono. Shika sikia. Shika. Shika. Mama kutoka Buchosa, simama. Yesu anakuponya dakika hii na mwanao. Kama wewe hapa kusoro watu wanasoro na Yesu. Wewe, devo. Sema chake. Mama kakae. Takataka chini. Takataka chini. Kusoro. Come on. Ukinisikiliza uweze ukaishi na majini. Simama hapa nitazame. Nitazame mimi. Come on, come on, chuma chake.
Simama, nifuate. Leta kwa mwanangu. Yesu anakuponya sasa hivi, sio habari ya kesho. Wewe, come on. Chama chake. Piga moto. Sasa washote moto. Awe huru. Takataka wa roho. Kuzimu wote nenda. Ujiite uchawi, ujiite mzimu, ujiite Freemason, utakavyojiita wewe, unapakwa huko, unatembea kwa fisi. Whatever the case you call by yourself, na kwa jina Yesu Kristo, binti yangu, umesamehewa dhambi na Yesu Kristo mvunja milima amekufungua. Hauko chini ya gambushi tena, bali chini ya neema ya damu ya Yesu Kristo. Hao Wamisri Yesu amewakomesha, hautaona tena katika jina Yesu Kristo. Amen. Simama, Yesu amekuponya. Simama uende. Piga Yesu makofi mengi.